Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Kim Poulsen leo Machi 15, 2022 ametangaza kikosi cha Taifa Stars kinachoundwa na wachezaji 28 watakaocheza michezo miwili ya kirafiki kulingana na kalenda ya FIFA. Stars itacheza mchezo wa kwanza wa kirafiki Machi 23 dhidi ya Afrika ya Kati na kukipiga na Sudani Machi 29, 2022. Kufuatia taarifa hiyo ya Kim Poulsen kutangaza kikosi cha Stars, msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara amemjia juu kocha huyu na kuandika ujumbe huu na kuuliza kwa nini Sure Boy hajaitwa katika kikosi cha timu ya taifa kulingana na uwezo alioonyesha hivi karibuni. Haji Sunday Manara ameandika hivi: kwa aina ya viungo tulionao nchini na kwa performance ya hivi sasa ya Sure Boy, inawezekana jina lake limesahauliwa kwenye majina ya wachezaji walioitwa leo Taifa Stars, na kama hajaitwa nina hoja kidogo au basi. Na hiyo ndo nukuu ya Haji Sunday Manara, alitaka kuongea kwa nini Sure Boy hajaitwa, lakini mashabiki wa Yanga katika komenti hapa wakaenda mbali wakasema kwa nini ameitwa Mzamiru na kwa nini asiitwe Sure Boy wakati Sure Boy ni zaidi ya Mzamiru, kutokana na ujumbe wa shabiki kwenye komenti hii, kutokana na ujumbe wa Haji Sunday Manara msemaji wa Yanga. Shabiki huyu ameandika hivi: wanaweka Mzamiru wanamuacha Sure Boy, hii Tanzania feki. Lakini kuna huyu anajiita Humphrey anasema braza, hiyo sio kazi yako, mwachie kocha afanye kazi yake. Kibiti anajiita hivyo anasema hana kiwango, hata utopolo si mmemwokota tu, kwani ana thamani gani? Isaya anasema kocha katupiga. Musa anasema kweli kabisa, huyu mwamba anaupiga mwingi sana. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokiandika msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara mara baada ya Sure Boy kukosekana katika kikosi kilichoitwa na Kim? Je, ametoa maoni yuko sawa au vipi? Acha komenti yako na endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.